Ni Kipyenga cha Mwisho, mtazamaji wa Azam Sports 2. Ni matumaini yangu uko vizuri kabisa, ubuheri wa afya, ukiwa tayari ukitaka kutazama matukio mbalimbali. Ni wiki moja tu unakuwa unasubiria, yani Alhamis mpaka Alhamis, lakini ukiacha na yale marudio, Musa Kawambo anakuwa hapa na Osman Kazi kuhakikisha kwamba matukio yote unayapata. Kwa yale ambayo umeyakosa, basi sisi tunakuja kukata kiu chako. Ni mechi nyingi sana za ligi kuu ya soka Tanzania Bara, lakini leo pia tutavuka boda, tutakwenda kuangalia pia ligi kuu ya pale Rwanda na nchi jirani ya Uganda, kabla tujarejea hapa na kuangalia Azam Sports Federation Cup pia kumetokea nini katika kombe la FA. Karibu Osman Kazi. Wewe ndo unikaribishe.
Musa, karibu tena kwa sababu umemaliza likizo, karibu tena bwana.
Asante sana.
Naona mtazamaji anasema Musa katokea wapi tena? Jamani, alikuwa likizo huyu.
Waweza kashangaa nimeibuka tu.
Umeibuka ghafla.
Vipi lakini za mwezi mmoja?
Well, nashukuru Mungu Gilbert ali tulikuwa tunakomaa naye.
Nilikuwa nawafuatilia. Unajua ukiwa kwenye familia ya Kipyenga unakuwa addicted.
Nakumbuka
Unajua addiction ni kitu kibaya, lakini kama unafanya kwenye vitu vizuri kama hivi kuangalia Kipyenga ni nzuri sana ukiacha zile addiction nyingine.
kweli kweli. Musa, nipe ripoti. Ulikuwa Tanga.
Ya, nilikuwa Tanga, nimeenda Tanga kule kwa kweli Kipyenga hatari.
Kipyenga vipi Tanga?
Nimeenda Rufiji. Nilikuwa Rufiji pia.
Okay. Okay.
Utete pale.
Yeah.
Na mzee wa Utete, kwa hiyo nimeona kabisa kwamba familia ya Kipyenga ni
Ulipokelewa. Juzi tulimwona Ahmed Abdalla na Baraka Mpenja na Chingweya ilikuwa ile wakati wanakatiza kwenda kwenye mechi ya nani, kwenye mechi ya Ndanda.
So Tunduru, Tunduma sijui Tunduma, Tunduru kitu kama hivyo nakumbuka.
Ilikuwa Tunduma. Tunduma.
Anyway, mimi ukipitia kwenye page yangu ya Insta @KawambwaJR, mimi mambo yote yako kule. Unajua mimi tena kwa kupost. Haya bwana, huyo ni Osman Kazi akiwa amenikaribisha hapa, nashukuru sana. Lakini twende moja kwa moja kwenye tukio la kwanza ambalo ilikuwa ni mechi ya Lipuli dhidi ya Azam FC, mechi ambayo ilipigwa pale katika uwanja wa Samora mkoani Iringa. Lipuli akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo, Azam akiwa ni mgeni. Tukio la kwanza liliweza likazua moto kweli kweli, kama matokeo yake yangekuwa ni chanya, huenda lingezua utata mkubwa. Kazi, hebu tuambie, saa nyingine mna hesitate nini nyie marefali kuweza kutoa faulu ambao unaona kabisa inaenda kusababisha madhara? Ingekuwa upande wa huku ungesema ni advantage, lakini hii inaonekana amechezewa mchezaji wa timu ambayo ilikuwa inaenda kupata madhara.
Musa, yani kuna vitu vingine havielezeki kusema kweli. Angalia position ya mwamuzi. Sehemu tukio lilipotokea ni pale pale.
Sio mbali.
Yupo pale pale. Huyu ni mwanadada Florentina. Sasa sijui nini kilichomsibu hii akacha kutoa foul. Mimi kwa nini hii foul unaweza ukasema ni foul ya kawaida, lakini madhara yake ni makubwa.
Ya kawaida inakwenda wapi? Ehe, ni makubwa.
Madhara yake yalikuwa makubwa. Umeona baada ya hii tukio kutokea, angalia Lipuli wanafanya shambulizi kuelekea kwenye lango la Azam, na Almanusra ilikuwa wapate goli Lipuli.
Azam
Kama ingeingia goli, chanzo ilikuwa foul basi kabisa.
ni uzembe tu wa safu ya ushambuliaji wa Lipuli, wamekosa nafasi ya wazi.
Unaona, yani chanzo ingekuwa ni hii foul iliyochezwa hapa ndio iliyosababisha goli kwenda kufunga. Kwa hiyo hii ilistahili kuwa foul kabisa. Sijui nini kilichomsibu hapa Florentina. Hakutoa hii foul. It was a very clear.
Florentina ndo refali ambaye amechezesha pia mechi ya Yanga na Ndanda na Yanga.
Ndanda na Yanga. Leo tunaye sana tu humu ndani. Leo tuko naye sana sana.
Wiki hii amepiga mechi mbili kubwa.
Yani tusubiri tuangalie performance yake hapa, hii hapa performance haikuwa nzuri. Katika hili hapa, katika tukio hili hapa performance haikuwa nzuri.
Tukio hilo hapo.
Tuangalie mengine labda.
Sawa, kama performance haikuwa nzuri katika tukio hilo kama alivyosema Osman Kazi, kulikuwa kuna tukio pia la kelele za mpira kushikwa, tunasema ile handball. Moja kati ya mabeki bora kabisa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, hakuna ubishi, ni Yakubu Mohamed, beki ambao unamkuta katika viunga vile vya Azam FC. Hapa tunakwenda kuangalia tukio lake, alishika au hakushika? Hilo ndo tukio ambalo tunakwenda kuangalia. Yakubu,
Musa, umeiweka vizuri sana. Alishika au hakushika?
Au hakushika?
Sawa. Ina maana ameshika. Ameshika, ina maana ni kusudio. Right?
Ameshika.
Ameshika.
Inaweza kuwa umeshika lakini sio kusudio. Yaani unasema ile handball na ball to hand.
Sasa ile hujashika.
Umeshikishwa.
Umeshikishwa. Sawa? Wewe umesema ameshika au hakushika.
Hakushika.
Itizame vizuri hii tukio. Sawa? Yakubu mpira no doubt umemgonga mkononi. Hakuna shaka. Lakini Mikono ilikuwa wapi? Angalia vizuri hapa. Sawa, angalia hiyo tukio vizuri.
Naikumbuka hili tukio na Shabanditi. Unakumbuka Nditi naye Aliziba sana, alificha goli na ilikuwa na Ndanda.
Exactly. Dhidi ya nani? Yes.
Na Ndanda Jacob Masawe akapiga sana kelele ama na Mwadui, kitu kama hizo kati ya hizo mechi mbili.
Ilikuwa Mwadui. Ilikuwa against Mwadui.
Ilikuwa Mwadui.
Yeah. Unaona? Yaani unaona kwamba mpira kweli umemgonga nani Yakubu, lakini angalia mikono yake. Alikuwa amebana nyuma kabisa. Intention yake ilikuwa wapi? Kukwepa mpira. Sawa. Mpira ulipopigwa umemgonga mkono.
Kwa hiyo as long as intention yako kama unaziba mikono na mpira umekufuata.
Kwa hiyo unauficha.
Lakini kama umeiachia hivi, kama unapimwa suti hivi, ndio inakuwa balaa hapo.
Lakini kama yes, unasikia? Yaani kama kuna mwelekeo wa mkono kuelekea kwenye mpira, tutakuja kuona kuna tukio moja limetokea jana, tutakuja kuioanisha hapa. Unasikia, baadaye tutakapofika kule. Lakini
Lakini mbona mkono kama Yakubu kama nao ulikuwa uko loose hivi.
baada ya kubabuliwa, angalia vizuri Musa, angalia vizuri, baada ya kubabuliwa, unaona, baada ya kubabuliwa ndio mkono lazima, yani mkono lazima utatembea, lakini hakuna ile mwelekeo wa mkono kuelekea sehemu mpira ulipotaka kupita.
Angeubana vizuri hii mikono. Maumivu yale wa kuzuia.
Mkono alikuwa ameubana kwa nyuma. Kwa hiyo hii ilikuwa hii maamuzi haya yalikuwa ni maamuzi mazuri, yale yalikuwa mabaya, haya mazuri haya.
Mbili hizo.
Sawa. Kwa moja moja. Moja moja.
Moja moja katika zile mbili ya mtu kala moja moja. Tumalize na tatu. Saa nyingine unaambiwa katika ubishi wowote unabidi utafute watu watatu, alafu uchanganye na akili zako mwenyewe uweze kufahamu. Tukio la offside kwenye mpira wa miguu limekuwa ni tukio tata sana na haliwezi kukosekana. Ndio raha saa nyingine ya mpira unaposikia ilikuwa offside ama sio offside. Hapa kuna matukio mengi kazi nimeona, unakuta mtu ambaye alikuwa kwenye eneo la offside hajajihusisha na mpira, anayepenya kwenda kujihusisha na mpira hakuwa offside, lakini kipenga kinapulizwa.
Musa, hii justification tunaifanya haimhusu nani Florentina tena. Hapa ni Charles Simon, mwamuzi msaidizi namba 1. Sawa. Kweli kuna mchezaji alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, jezi namba 10, Adam Salamba.
Salamba.
Sawa. Lakini huu mpira ulipokuja mara ya kwanza ulitulizwa na mchezaji tofauti na yule ambaye alikuwa hajaotea.
Ambaye hakuwa offside. Yule alikuwa ni Mwalimu Busungu ambaye ndo aliutuliza Busungu.
Naomba yes, Busungu huyo. Sawa. Busungu alivyoubetua ule mpira kaukimbiza yeye mwenyewe. Sasa ukimuuliza Charles Simon, umemhukumu nani? Atakwambia nimemhukumu Adam Salamba.
Hata mimi ningemhukumu Adam Salamba.
Kwa nini unamhukumu Adam Salamba?
Swali zuri sana. Play hiyo tuone hapo sasa. Mwangalie Salamba anakwenda kumblock Stephen King kama sikosei, kama namuona vizuri hapo.
Naomba uangalie vizuri. Anaenda kumblock.
Angalia huo mpira ulivyotulizwa.
Anaenda kumblock.
Steph anakwenda, huyo anakwenda na mblock.
Amegeuka.
Kwa sababu gani? No, kazi. Salamba angesimama. Kwa mfano Salamba angesimama tu hivi, asijihusishe na ule mpira. Naamini mchezaji wa Azam ambaye kama huyo ni King, si ndio? Angeuwahi ule mpira.
Stefano Kinge.
Kwa sababu Busungu alikuwa nyuma sana, lakini kitendo cha Salamba kwenda kumblock, yani kukimbia huko anamzuia Steph asipenye.
Musa, no. Musa, please, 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 please.
Subiri kwanza nitoe. Mimi umeniuliza kwa nini. Kwa hiyo najaribu kuexplain kwamba mimi naona linesman ni line 1 au line 2?
Line 1.
Line 1 alikuwa sahihi. Angalia, mwangalie Salamba.
Sawa.
Angesimama hivyo hivyo kwamba unajua zile tena ananyosha na mikono kwamba mimi jamani sihusiki na mpira, lakini yeye alikuwa anakwenda kushambulia.
Sawa. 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 Ndio. Ndio, mimi sijakataa anaenda kushambulia. Mimi sijakataa hilo. Lakini offside, unasikia? Hapa mimi kwanza sitaki nitapingana na wewe kwamba Adam Salamba kaenda kumblock Stefano Kinge.
Ana block, angalia mkono huu, mkono anauonyesha.
No, hajamblock. Angalia, Stefano Kinge ndo amepeleka mkono wake kumvuta Adam Salamba. Naomba uitizame tena hii clip.
Very professional Adam Salamba amefanya.
Yes, it is. Angalia, angalia hapa. Nani kamvuta mwenzie? Nani kamvuta mwenzie hapa? Kinge ndio anamvuta nani? Adam Salamba.
Angesimama. Mimi swali langu, kwa nini ajihusishe na huo mpira?
Fine. Sasa issue inakuja hivi.
Kwa nini ajihusishe nao mpira?
Law 11 offside inasema hivi: a player is penalized. A player is penalized by being in an offside position when he is nearer to his opponent's goal line than both the ball and the second last defender and benefits out of that incident.
Subiri hapo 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 hapo, kama hapo director anaweza kusimamishia huo mpira.
Ananufaika. Subiri basi Musa. Ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Ananufaika.
Sawa. Sasa hapa Salamba kweli ameufuata ule mpira, lakini
Na angenufaika nao.
aliyeubetua ule mpira alikuwa Mwalimu Busungu, na ndiye kaukimbilia mpira aliyeubetua yeye mwenyewe, and he was not offside. Unamhukumu Mwalimu Busungu ambaye initially ndiye anayefika kwenye mpira na sio Salamba aliyefika kwenye mpira. Naomba hii clip iachiwe iende mpaka mwisho. Unaona nani kafika kwenye mpira, Salamba au Busungu?
Kazi. Kwa nini Salamba asisimame?
Na answer my question. Aliyefika kwenye mpira nani?
Amefika leo baada ya Kinge kuwa blocked.
Amefika nani?
Steph amechezewa madhambi hapa.
Nani? Amechezewa madhambi gani?
Kwa sababu Salamba naye alikuwa anakimbia huko, kwa hiyo amempunguza spidi.
Wakati Stefano anamvuta nani? Kamvuta Salamba hapo.
Baada ya kuona kuna konga linakuja, angalia mkono wa Adam Salamba.
Konga liko wapi hapa? Eh? Okay, tuangalie hii hapa. Sawa.
Mwangalie anageuka.
Huyo anautizama mpira, he's going for the ball. Anaufuata mpira Musa.
Kwa nini aufate mpira wakati yuko offside?
Lakini wanasema kuwa kwenye nafasi ya kote. Hapa tunaita kitu wait and see, unasubiri na kuona. Wakati watu wawili Musa, wakati watu wawili wanakimbiza mpira, mmoja alikuwa ameotea na mmoja hajaotea, kuna kitu kinaitwa wait and see, angalia nani atakaye nufaika, kwa sababu issue ya offside ni kunufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Musa, ni kuwepo kwenye nafasi ya kuotea, lakini unanufaika, yani unatakiwa kunufaika. Sasa hapa aliyenufaika ni nani? Ni Mwalimu Busungu ambaye hakuwa offside.
Ukidisrupt mchezo au umeuvuruga huo mchezo kwa sababu Salamba anaonekana ameuingilia.
Okay? Lakini hajashiriki kwenye nani? Kwenye kucheza ule mpira. Wa kwanza kutuliza mpira alikuwa Mwalimu Busungu. Initially kaenda kucheza Mwalimu Busungu.
I'm back.
Sheria ya offside ndio sheria ndogo kuliko yote, lakini ndio ngumu.
Na ndo sheria kubwa.
Sasa ugumu wake ndio unakuja hapa. Salamba mimi sikatai, he was in an offside position, sawa, lakini hakufika kwenye mpira. Aliyefika kwenye mpira ni mwingine ambaye alikuwa hajaotea.
Ujambo lakini.
Niko fit.
Sawa. Huyo ni Osman Kazi bwana. Tunaweka sawa hapa na tayari hiyo limemalizika. Tuende katika mechi nyingine ambayo iliwakutanisha wababe wa Shinyanga Mwadui FC dhidi ya Simba. Ni mechi ambayo ilikuwa ni aina yake kweli kweli kwa matokeo lakini pia kwa matukio. Na tukio la kwanza ni tukio ambalo Emmanuel Okwi alikwenda kupiga, ilikuwa inahusisha kuhusiana na tukio la penalty. Tunasema watu wanasema huyu mchezaji hakumuona Emmanuel Okwi, haikustahili kuwa penalty. Okwi kajipeleka mwenyewe. Kazi, tupe tafsiri sahihi ya kwa nini penalty ilitolewa. Je, ilikuwa sahihi?
Musa, kwa bahati hii tukio tuligusia juu juu, tuligusagusa kidogo, tukasema tutakuja nayo katika kipindi kinachofuata. Ni kweli kabisa, mimi nakubaliana na nani na wale watakaosema kwamba
Haikustahili kuwa penalty.
no, huyu defender aliyecheza foul hakumuona nani, hakumuona Emmanuel Okwi. Mimi hiyo nakubaliana nayo 200% nakubaliana nayo, inaonyesha kwamba hakumuona, lakini hapa huyu defender alienda akaonyeshwa kadi ya njano.
Na picha inaonyesha hivyo. Lakini kuwa careless,
Hiyo mimi ninapinga, hii haikustahili kuwa kadi ya njano. Kwa sababu gani? Angalia, wakati Okwi anapopita,
mpira
defender macho yake yako kwenye mpira, anaenda kucheza mpira, Okwi kauingilia.
kwenye mpira.
It's not a foul kuingilia mchezo as far as huu mpira haukuwa wa Okwi wala haukuwa wa defender,
Na kwa nini iwe penalty?
kwa sababu it was a careless challenge. Hakuwa makini yule defender kwamba kuna mtu kapita nyuma yake. Okwi katumia ujanja wake, ametumia spidi yake, ametumia uwezo wake, na credit yote imwendee Shiza Kichuya ambaye alimsoma Okwi.
Okwi kwamba anaweza kupenya
Okwi anatoka, Okwi angalia hapa, angalia replay. Okwi ameomba na Kichuya kamwekea sehemu sahihi kwamba akiwa anajua kwamba Okwi atapata huo mpira hapa, na kweli Okwi kafika kwenye mpira bila kumsumbua defender wa Mwadui.
defender.
Kwa hiyo kwenye zile kategori tatu za foul, careless, reckless, excessive force, sawa, Last time nilisema kwamba hii ilikuwa sahihi kutoa kadi, lakini hapana, baada ya kukaa kutuliza kichwa vizuri na kuitizama vizuri tukio,
Haikuwa sahihi.
Haikustahili kutolewa kadi. Haikustahili kutolewa kadi.
Na saa nyingine kwenye mpira wachezaji wakiona timu yao imepewa kadi nyekundu, labda sema wameonyeshwa mchezaji mmoja au tukio kama hilo la penalty, na wao wanakuwa wanatafuta, wanawashawishi nyewe marefali kwamba mbona wao umewapa sisi usitupe.
Yes. Kabisa.
Twende kwenye tukio la Awesu, penalty claim ile ya Awesu.
Yeah, bana umeitafuta vizuri hiyo.
Yani unajua wachezaji unawaona kabisa, tena wanakuambia, anakuonyesha mbona kule ulitoa kadi, mbona hapo hutoi. Wanawafundisha kazi.
Hakuna penalty hapa. There's no penalty. Wala sitaki kupoteza maelezo sana katika hii. Awesu nini kimempeleka chini? Musa, nini kimempeleka chini Awesu hapa? Angalia hiyo tukio. Kapiga chenga nzuri, kapiga chenga ya pili nzuri. Huyo hapa anakwenda kajigonga yeye na mpira. Unamwona kabisa Shabalala, I mean Zimbwe Junior, Mohamed Hussein alikuwa hajamgusa kwa namna yoyote.
Mohamed Hussein Yaani alivyotaka kudribble tena ule mpira ndo akajikuta kakosa control.
Labda yeah, tunaweza tukasema hivyo au yeah, sawa.
Wewe angalia hapa wakati anakata kuingia huku ndani, Kotei yule anamfuata.
Hii ya pili
Ni nani? Asante Kwasi, ni Kotei. Anapitwa.
okay. Nikotei huyo amepitwa, anaingia ndani ya box.
Hapo sasa. Mpira anataka kudribble draw huo, unaona?
Angalia hapa Mimi nasoma miguu tu hapa, yani sioni miguu iki socks nyekundu ikienda kugusa socks ya blue hapo. Kwa hiyo ilikuwa sahihi kabisa. Referee.
Alionyeshwa kadi ya njano
Credit, credit, credit Shomari Lawi.
Shomari Lawi. Naye na tukio
Shomari Lawi anazidi, yani anazidi kuni prove kwamba yuko makini. Yuko makini kwenye maamuzi yake.
Shomari Lawi ambaye alimaliza mchezo kwa aina yake.
Yeah. Well, Musa, watu wameuliza maswali mengi.
Shomari Lawi mimi mwenyewe nilikuwa surprised sana, nakumbuka naangalia na mzee wangu siku hiyo.
Eh? Sasa hebu naomba tuulizane kitu moja.
Tuangalie sasa tukio lenyewe hili la final whistle. Watu wengi walijiuliza referee kwa nini anaudaka mpira alafu ndo anamaliza mchezo, si ndio?
Ndio, ndio.
Wengi washazoea refa anasimama katikati pale pie pie, au hata kama ipo mbele kidogo anamaliza.
Kwenye sheria 17 wapi imeandikwa hiyo? Kwamba referee atapuliza firimbi kuna nini?
Hii ilikuwa mpya hii.
Kuashiria nini?
Kaudaka.
Kwani kuna mtu ataenda kucheza huo mpira hapo mkononi? Firimbi, Musa, ehe. Naomba nikutege. Naomba kujua kazi za firimbi.
Kutumika kwenye Kipyenga cha mwisho.
Hapa tunatumiaga firimbi hapa.
Ipo firimbi. Kipindi chenyewe firimbi.
Firimbi.
Firimbi ya mwisho. Sasa tumeamua kuita kipyenga.
Sasa hebu niambie nini kazi ya firimbi?
Anyway, kwenye matukio yote kama ni foul, kama ni offside, referee
Na kazi mbili tu Musa, usitaki kuzunguka. Firimbi kazi yake mbili. Kuanzisha na kusimamisha mchezo. Kuanzisha na kusimamisha mchezo.
na kusimamisha mchezo. Kwa hiyo kwenye category ndio hizo siku, kwenye foul, kwenye offside.
Sasa unaposema kuanzisha, ina maana you are starting the game. Unaposimamisha sio unapomaliza. Unasimamisha sehemu ambayo kuna uvunjifu wa sheria. Sawa? Kuna hitaji ule mchezo utakuja kuanza tena, ndio utasimamisha ili uje uanze tena. Lakini alichokifanya Lawi ni sawa tu.
Iko sahihi. Ushawahi kumaliza mpira hivyo?
Ndio nishawahi kumaliza mpira naye Taifa hapa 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 Taifa.
Wapi? Uwanja gani?
Tena mimi nimefanya kituko zaidi. Mimi nishika tu mpira na walked away. Nikaondoka zangu. Watu wakauliza vipi? Nikamwambia vipi nini?
Ila ilikuwa sio Simba na Yanga.
Hata ingekuwa hivi Musa, hivi Musa, ngoja nikuulize swali moja.
Dabi ya Kariakoo, uchukue mpira tu uondoke hujamaliza mpira. Yaani kwa nini uchukue?
Hivi wewe unaona kabisa kwamba mechi ya Simba na Yanga ni ngumu kuichezesha?
Sana sana sana.
Ngumu jukwani kaka, believe me. Referee pale ndani ya uwanja ukienda na nani foul umepuliza, sio foul umeiacha. Kuna kuwepo na discipline kubwa sana. Ndio ilikuwa siri ya
Sasa umesema kazi ya kipyenga au firimbi ni kumaliza na kuanzisha. Kwa nini ulichukua mpira na kuondoka bila kupuliza firimbi?
yes. Na kwani nilitaka kuanzisha tena? Nilitaka kuanzisha tena?
Asikumaliza, kwa nini usiumalize?
Hakuna sehemu wanasema kumaliza, wanasema kusimamisha na kuanzisha, sio kumaliza.
Tutajuaje kama mpira umeisha? Kama ulikuwa unaenda msalani, kama ulikuwa unaenda msalani, umechukua tu mpira afu unaenda msalani.
Hivi unajua firimbi kazi yake Musa, sitakuja kuanzisha hapo, ingekuwa ni kosa. Unasikia? Hapo ingekuwa ni kosa pale, ningepuliza kwa sababu nakuja kuanzisha tena, lakini muda umeshafika dakika ya 95, sawa, isha gonga dakika za nyongeza 5 zimeisha, hakuna mpira, hautakiwi kuendelea baada ya hapo.
Unajua nimesema msalani kazi, nimekumbuka refari mkibano hapo inakuwaje uwanjani?
Nimekamata, unasimamisha mchezo, unaenda msalani.
Asante. Haya, twende katika mechi nyingine ambayo ilikuwa ni Njombe Mji dhidi ya Majimaji. Hiyo mechi ya Mwadui na Simba tumemaliza tukio hilo, lakini Njombe Mji na Majimaji kulikuwa kuna tukio la kitaulo maarufu sana sana sana.
Musa, usichelewe, usichelewe, usichelewe.
Ivo Mapunda, mzee wa kitaulo, Ivo.
Kaka, angalia hii. What is this? Hii ni nini?
Taulo lile.
Referee anatizama hiyo tukio.
Na hakumwadhibu yule mchezaji. Hiyo dakika 76 Majimaji, Njombe alikuwa anaongoza goli moja.
6. Goli moja. Yes.
Wanaamini baada ya kutoa kitaulo ndo alirudisha lile goli.
Hapana, hapana. Angalia, taulo baada ya kuondolewa, goalkeeper anauacha mpira, ataenda atachukua taulo atarudisha.
Anarudisha. Halikutolewa tena.
Alikutolewa tena. Mimi sikuona alikutolewa tena.
Lilitolewa tena likaleta vurugu sana. Dakika za mwisho kama dakika 90 likaleta vurugu na goli likapatikana.
Alafu ndio pale goli likapatikana.
Na goli likapatikana hapo hapo.
Sasa kama lilitolewa dakika zile, alafu goli likapatikana pale. Sawa. Hapa ilivyotolewa mbona goli halikupatikana?
Imani tu.
Ambazo mwamuzi alitakiwa kuchukua action ili kuepusha zile vurugu za mwisho.
Imani. Tumeona kwenye VPL hatua.
Hapa angeenda kumuonyesha kadi ya njano huyu mchezaji.
Asingerudia mchezaji yoyote.
Hakuna mchezaji angeenda kufanya hiyo tukio.
Nakumbuka wengine alirusha ndimu kwenye lango hapo.
Kwa hiyo utaenda kuondoa ndimu. Yaani tuko mbali sana sisi, tuko mbali sana kusema ukweli. Hizi imani hizi.
Jerson Tegete, mmoja kati ya washambuliaji ambao Juma Kaseja anakuambia alikuwa anamjulia sana kwenye swala zima la kumfunga. Kaseja anakuambia alikuwa anafahamu uwezo wa Jerson Tegete, lakini labda siku za karibuni amekuwa hana kiwango kizuri na nafasi pia imekuwa finyu kwenye kikosi hiki cha Majimaji. Lakini hapa sasa, je, alikuwa offside? Na hili pia nashukuru kazi umelileta. Niliangalia nikamwona Tegete alipochomoka,
Alafu unakuja unamhukumu. Angalia sehemu, unamwona Tegete alipo, mbele yake kuna defender.
yaani alipotoka Tegete,
Very poor offside decision iliyotolewa. Yaani ni decision ambayo mwenyewe kalianzisha mwenyewe.
angalie tena, alitengeneza mwenyewe akaiomba mbali.
Hii hapa unaona anampita mpira wakati ushapigwa, yeye ndo anampita huyo, anaenda kushambulia.
Wakina Laban Kambole, huyu Laban Kambole alikuwepo mbele.
Okay, hao watatu, 1 2 3, unaweza ukasema walikuwa wameotea, lakini ndo yale sasa. Wait and see
Nani ambaye ananufaika?
nani ameenda kwenye mchezo. Umeona ile tulioitizama kule mwanzo, eh? Hii ndio maana ya wait and see. Aliyekuwa ameotea hawa watatu, mimi naweza nikakubaliana na 1, 2 na mwingine yuko huku pembeni. Hawa walikuwa wameotea, lakini Tegete mbele,
Kuna huyu hapa Laban Kambole nadhani huyu beki hapa. Huyu.
huyu hapa jezi namba 5,
Bado Tegete hajamfikia.
achana na Laban Kambole. Wewe mchukue huyo ambaye Tegete amemwacha. Unamhukumu nani hapa offside?
Kuna mmoja aliniambia mbona mkono kama umezidi? Tena kumbuka ni kaka yangu Hassan aliniambia mkono mbona kama umezidi?
Mkono haufungi goli.
Nikamwambia hivi mkono hauhusiki. Akaniambia kivipi mkono hauhusiki wakati upo ndani ya mpira? Hebu eleza kidogo hapo kazi.
Makosa ya kushika mpira yanaadhibiwa kwa direct free kick ambayo ikipigwa na kuingia kwenye goli la wapinzani, likaingia kwenye goli la wapinzani moja kwa moja bila kuguswa na mtu yote, goli linatolewa. Makosa ya handball kama ule mpira kaucheza kwa mkono. Lakini kama offside inahukumiwa, inakuwa ni indirect free kick. Ili uweze kufunga goli lazima iguswe na mchezaji wa pili. Kwa maana hiyo offside ni kosa dogo, handball ni kosa kubwa. Sawa? Kwa maana hiyo ndio inayofanya kwamba useme kwamba hata kama mkono umezidi katika tukio la offside haitohukumiwa kwamba ni offside, kwa sababu kama ule mpira ukigusa mkono, sawa, kama ule mpira ukigusa mkono ina maana itahukumiwa Direct free kick na sio indirect free kick.
Hauhesabii. Hauchezi ni foul.
Tofauti ni hiyo tu.
Haya, kwa nukta hiyo basi tupate mapumziko mafupi mtazamaji. Tukirudi hapa bado tuna mechi nyingi tu za kwenda kuangalia na matukio ni mengi, ni kipyenga cha mwisho hiki. Na moja kwa moja mtazamaji wa Azam Sports 2, tumerejea tena mara baada ya mapumziko mafupi na tunakwenda kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Mbao, mechi ambayo imepachikwa na mashabiki wa Simba 5G katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hatuendi kuangalia magoli hapa, sisi tunakwenda kuangalia labda kama goli hilo sababishwa na mkwaju wa penalty na vinginevyo. Time wasting ni moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu sana kupoteza muda kwa magolikipa. Nimekuwa nikipiga kelele sana, lakini golikipa huyu ambao Kazi dakika ya 11 hiyo ilikuwa anaonyeshwa kadi ya njano sahihi, alikuwa anapoteza kweli muda hapa dakika 11.
Yeah. Tuangalie tukio lililosababisha yeye kwa kuonyesha hiyo kadi ya njano. Okay, ni tukio la kupoteza muda. Sawa. Kama ni tukio la kupoteza muda, amepoteza vipi muda? Amefanya nini kupoteza muda?
Mara nyingi wanakuwa magolikipa wanajivutavuta kuupiga ule mpira.
Kumbuka dakika ya 10 na sekunde 57 Emmanuel Okwi alimdondokea goalkeeper. Wakati hapa anataka kuja kuanzisha huu mpira. Sawa. Akagundua kwamba Okwi ananyemelea. Akaamua kurudi na kutafuta step nyingine. Eric Onoka anakuja anamhukumu kwamba anapoteza muda. Dakika ya 11, no, mimi si afi. Haswa ukizingatia kwamba tukio lililotokea ni dakika ya 10 na sekunde 58. Sawa? Au tuseme dakika ya 10 na sekunde 58. Alafu dakika ya 11 na sekunde 10 unamwonyesha yellow card kwamba amenani, anachelewesha muda. Kachelewesha muda kwa sekunde 12.
Na nakumbuka mchezo huu kwa flow Mbao kwa dakika 30 walikuwa wanacheza mpira mkubwa sana.
Ndio.
Yaani walikuwa ni watu ambao wanaishambulia sana lango la Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kwa dakika hata hizi za mwanzoni bado walionekana wako imara.
Ndio. Yeah. Kwa nini umweke goalkeeper kwenye hukumu la kwamba anachelewesha muda? Hapana, hii kadi hapana, haikuwa sawa. Ni maamuzi magumu sana. Sijui Eric Onoka hapa alitafakari kitu gani kichwani kwake mpaka kuona kwamba goalkeeper anapoteza muda.
Mechi dhidi ya Mwadui Simba walipiga mkwaju wa penalty Emmanuel Okwi, na mechi dhidi ya Mbao tena kuna tukio hilo la penalty.
Yeah. Holding is a direct free kick. Kushika. Kumshika mpinzani. Sawa? Kumshika mpinzani ni kosa la direct free kick. Ilikuwa sahihi kabisa kutolewa penalty. Sasa hapa mimi sitaki kuangalia tukio la penalty. Je, kadi ya njano ilikuwa sahihi? Kwa sababu hebu angalia Emmanuel Okwi baada ya kuchezewa hii foul na defender. Okwi alikuwa anakwenda wapi?
Langoni.
Alikuwa anaenda golini. Sawa? Alikuwa anaenda golini, lakini mbele yake kulikuwepo na defender mwingine. Kwa hiyo it wasn't a clear goal scoring opportunity kwa sababu Ndikumana ambaye ndo yupo hapo kwa chini, angalia huyu hapa. Hata kama Okwi angeweza kumtoka huyo defender akafika, Ndikumana alikuwa kwenye nafasi ya kuweza kuja kublock hiyo. Kwa hiyo kutolewa kadi ya njano ilikuwa sahihi.
Ukitoa umesema sheria zimebadilika, unatoa penalty na hutoi kadi ama unatoa vyote
Ndio. Kuna ile unatoa penalty na kadi nyekundu
na kadi nyekundu.
kama foul umekusudia kumchezea mtu ambaye anaenda kushinda goli.
Au golikipa hayupo, iko beki peke yake.
Yes. Unaona, anaenda kushinda goli ukamvuta, ni penalty na kadi nyekundu. Sawa. Lakini kwa tukio hili hapa, defender huyu wa Mbao alipomvuta, captain wa Mbao naye alikuwepo pale pale, angeweza kucheza, angeweza kumzuia Okwi. Kwa hiyo ilikuwa sahihi kabisa Kutolewa kwa kadi ya njano. Haikustahili kuwa kadi nyekundu.
Okay. Haya, tulikuwa tunatoa elimu kidogo hapo, maana watu wengi wanajiuliza kwa nini penalty na kadi ya njano, kwa nini penalty na kadi nyekundu, au kwa nini penalty peke yake bila ya kuonyeshwa adhabu yoyote. Naamini kwa ufafanuzi huo mtazamaji wa Azam Sports 2 utakuwa umeondoka na elimu nzuri kabisa. Lakini pia nikukumbushe kuweza kulike page yetu ile ya Facebook, Kipyenga cha Mwisho, andika hapo, utaweza kutupata hapo na maoni yako tutakuja pia kuyasoma. Lakini pia ukiachana na tukio hilo la penalty ambalo Simba walipata na Okwi akaweza kufunga
Yeah. Ambayo ilikuwa ni dakika ya 41 ya mchezo.
41.
Yeah.
Sasa kuna tukio ambalo pia nyingine Simba ambao wanahisi ilistahili kuwa penalty. Sisi kwenye Kipyenga inabidi tuwaambie kama kweli hisia zenu ni za ukweli au hisia zenu sio za ukweli. Nazungumzia tukio pia ambalo linamhusu tena Emmanuel Okwi.
Ambayo ilikuwa ni dakika ya 45 ya mchezo.
44.
Yaani ina maana dakika kama dakika 3 baada ya penalty ya awali kutolewa kwa Simba. Musa, kuna vitu vingine havihitaji maelezo. Emmanuel Okwi alikuwa na mpira.
Ndikumana alikuwa tena. Au ni Ndikumana au Mwasa Ndikumana.
Sawa. Yes. This ni Ndikumana this time. Ni Ndikumana safari hii. Hajaugusa mpira. Inaonekana dhahiri kabisa kwamba mpira wa kwanza Okwi anapoingia nao, Ndikumana hajaugusa ule mpira. Mguu wa Ndikumana umeishia kumkwatua mguu wa kulia wa Okwi. Kwa hiyo this was a very clear penalty. Sasa hapa mimi nataka tuangalie kitu moja. Mwamuzi hapa yuko wapi? Huyu hapa. Tuangalie hapa. Sawa? Hii ya awali. Mwamuzi hapa hatujamuona, lakini unaona anatoa ishara kwamba bana nyanyuka tuendelee. Sawa?
Wenyewe watoto mjini wanakuambia amepeta hiyo.
Ameipeta. Sasa hapa mtizame. Yuko katika engo nzuri kabisa, ana
Wala hahitaji usaidizi wa line 1 wala line.
wowote. Yupo kwenye nafasi mwafaka kabisa. Hapa ali hesitate, naweza nikasema, kwa sababu ametoka kutoa penalty, baada ya dakika 3 inatokea tukio lingine. Unaona position yake, angalia tukio inapotokea. Yani ilikuwa nani? Ilikuwa ni aliwanyima tu Simba penalty hapa
Katika mchezo huu nakumbuka commentator alikuwa ni Barwan Muhuza, na katika vitu ambavyo alikuwa anamsifia sana ni Emmanuel Okwi kuhusiana na nidhamu yake kama nahodha. Alipewa kitambaa cha unahodha, anachezewa foul, alichezewa foul nyingi sana lakini alikuwa halalamiki. Kwa upande wa pili mambo yakuwa hivyo. Ndikumana for the bad cause, kila sehemu alikuwa anaonekana yeye ndio analalamika sana. Na kwa bahati mbaya naweza nikasema alikuja kuadhibiwa kwa kuonyeshwa kadi nyekundu. Ndikumana, kama refa angeweza kuamua mapema labda na ile penalty tumeona tukio lake, huenda angeonyeshwa kadi ya pili ya njano mapema zaidi kuliko dakika ya 84.
mapema zaidi kuliko dakika ya 84 ya mchezo kabisa. Hii hapa yani ilikuwa ni nani? Inaitwa late challenge. Hii tukio aliyofanya hapa, ameenda kaenda kacheza foul na alishaonyeshwa nani? Anamchezea Erasto Nyoni.
Na refa anaonekana kama kusahau hivi kama Ndikumana na kadi ya njano.
Yes, unaona? Yani mpira ushaondoka, yeye kwa makusudi kabisa anampiga nani? Anampiga Erasto Nyoni. It was a very clear foul ambayo ilistahili kadi ya njano. Kwa hiyo yalikuwa ni maamuzi sahihi kabisa kutolewa kwa kadi nyekundu.
Na kwa sababu nao nyingine, refa alichokuwa anafanya ni nini hapa? Kwa nini alivyotoa kadi ya njano asitoe nyekundu moja kwa moja? Yaani unatoa kadi ya pili
Lazima ahakikishe kwamba ndo huyu mimi nilimuonyesha, kwa sababu hatuka, yeah.
hapo hapo ameonyesha kadi, anachukua ile, akaja kumwangalia mchezaji anaendeleaje, anaambia ujambo salama, lakini vipi unataka kwenda, alafu ndo baadaye anakuja kuonyesha kadi nyekundu.
Unaona? Yes, kama ndio. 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 Sawa. Yeah. Unahitaji msaada au unahitaji msaada nini? Anaambia bwana, wewe tayari una kadi ya njano, nenda zako. Yeah.
Sawa, tukiachana na mechi hiyo twende pale Nangwanda sijaona Mtwara, Mtwara kuchele pale wenyewe wanakuambia. Mechi ya Ndanda dhidi ya Yanga ni mechi ambayo ilikuwa inakamilisha raundi ya 19 na mchezo huu ulikuwa na matukio mengi sana, foul nyingi, kadi nyingi sana, watu wanaonyeshwa kadi za njano. Ni moja kati ya mechi ambayo imemkutanisha tena mwanamama au mwanadada
Hii hapa dakika ya 89. Mwanadada tunamrudisha tena hapa. Sawa.
Florentina.
Umeona hii kadi ya njano iliyotolewa? Holding. Sawa eh? Ametoa kadi ya njano. Hii hapa. Tukio hili hapa. Anamwonyesha Rafael Daudi kadi ya njano. To me this was not a card.
It wasn't even a foul. Haikustahili hata kuwa foul. Angalia tukio. Unaona Ngasa anaondoka. Angalia Rafael Daudi ameenda ameucheza mpira.
Ameugusa mpira.
Kaucheza mpira.
So the way alivyoingiza ule mguu.
He went for the ball.
Yani alivyoingiza mguu kwa sababu tayari kulikuwa kuna mtu mwingine huenda angeweza kumdhuru. Sawa, intention ilikuwa ni mpira.
Lakini hakumdhuru. He went for the ball.
Si tunaangalia intention, yeah.
Sawa. Hii hapa sasa. Angalia foul hii hapa. Ya nani? Ya Mshongasa. Kuna kitu hapa mimi nataka kuiprove. Kevin Yondan dakika ya 78 ya mchezo. Yondan akiwa na kadi ya njano. Hii foul haikustahili kadi.
Amemzuia makusudi, yani hakuna hata haja alikuwa hakuwa na intention ya kufuata mpira.
Makusudi. Yes, ameenda.
Kwa sababu katumia pia mkono
Sasa angalia. Hii hapa kamblock kaonyesha kadi ya njano. Sawa? Hapa kadi ya njano imetolewa.
na Jogoro.
Dakika ya 89 ya mchezo. Sawa, dakika ya 64 alitoa foul kwa sio kwa Kese, kwa Rafael Daudi ambaye alienda akaucheza ule mpira.
Hassan Kesi ama alikuwa ni Rafael Daud.
Unaona? Inawezekana kwamba Rafael Daudi no, hapana, hajakita kusema kwamba alienda kukita.
Aliuparaza kwa juu.
Ameuparaza ule mpira, alishaona mpira, kapeleka mguu kuchukua mpira na alifanikiwa. Lakini fauli hii hapa, angalia hapa, anakwenda nini? Anakwenda hapa blocked kwa kutumia mkono, sawa? Hapa kadi haikutolewa. Kuna tatizo naweza nikasema kwa mwanadada wetu, inawezekana anaogopa majina. Kuna uwezekano wa kitu kama hicho, sio kwamba hajui. Faul kaitoa, kahukumu faul vizuri kabisa, lakini why hakutoa kadi? Maybe anaogopa jina Kevin Yondan, big figure. Unaona? Kwa hiyo hii kidogo anatakiwa aepuke, anatakiwa kuacha vitu kama hivi. Na ndio maana unaona hata kule aliacha ile faul ambayo ilienda kuzaa shambulizi Lipuli against Azam.
Lipuli na Azam ilikuwa mechi ya Lipuli na Azam FC.
Sawa?
Okay. Ndanda nao pia wanalalamika, referee wanamlalamikia walistahili kupata penalty, mchezaji alikumbatiwa ndani ya box na vitu kama hivyo, lakini tukio lenyewe likoje?
Unaona hii tukio? Literally alikuwa amekumbatiwa. Unaona?
Alikuwa ni John Tiba.
John Tiba. Angalia yani ni dhahiri kabisa kwamba amekamatwa pale, jezi anageuka anataka kwenda golini, referee kitu. Yani it's a very clear holding, wala hahitaji maelezo.
Na Haji Mwinyi huyu.
Yeah. Amemkamata kabisa, amemnyima haki ya kwenda mbele. So hii istahili kabisa kuwa penalty. It was a very clear penalty ilitakiwa. Ndio hapo narudi kusema kwamba Florentina alikuwa na hofu ya jambo fulani, sio bure.
Labda kulikuwa kuna matukio ya na penalty aliyokosa Shishimbi, upatikanaji wake, tukio lenyewe la upatikanaji wa penalty ya Shishimbi.
Sasa hii tutakuja kuioanisha.
Nadhani pia alikuwa ni John Tiba.
Sawa. Hii penalty ambayo Shishimbi alikosa. It's a very clear penalty, no doubt. Ni penalty.
Na kadi ya njano alionyeshwa.
Kwa nani?
Yes, John Tiba alionyeshwa kadi ya njano baada ya kuunawa huu mpira.
Hii hapa.
Yes, alionyeshwa kadi ya njano John Tiba. Baada ya kuunawa huu mpira ndo alikuwa ndo mchezaji kama sikosei wa kwanza
Angalia, ehe, umeona sasa hapa mkono ulivyo unavyotanuka.
anaenda kublock.
Yes. Yani mkono umetanuka, umetoka kwenye natural position ambayo mkono ulikuwa sambamba na mwili wake. Unaona anatanua mkono, sawa? Mpira unamgonga mkono. Hii naomba tuioanishe sasa na ile ya nani hii ya Yakubu.
Ya Yakubu ile. Ilikuwa ni mechi ya Lipuli dhidi ya Azam FC.
Yes, angalia hii hapa. Unaona hii? Hii hapa mkono alikuwa ameficha, hakutoa ule mkono. Sawa, mkono alikuwa ameficha. Ndio maana huku penalty iliyotolewa
Lipuli. I mean Ndanda.
ya Lipuli, bahati nzuri mwamuzi ni huyo huyo. Kwa hiyo utoaji wa Hukumu ya handball yuko vizuri katika utoaji wa hukumu ya handball, kwamba hapa mkono umetoka kwa kublock ule mpira, lakini kule Yakubu alikuwa ameficha mikono yake. Kwa hiyo kwa hii namsifia nani? Namsifia Florentina. Yuko vizuri katika hili.
Florentina Zablon. Haya bwana, najua unatazama Kipyenga cha Mwisho, lakini hapa ndo darasani tunazidi tu kukumbushana kwa yale ambayo kuweza kujenga kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Tuondoke kidogo tuvuke boda na hapa tunaingia pale nchini Uganda, majirani zetu hao, ambapo kwa kuna mechi ya Villa dhidi ya URA, Sports Club Villa dhidi ya URA. Tukio moja tu kubwa ambalo lilikuwa ni tukio la penalty, na hapa nufaika alikuwa ni Villa.
Wakati tunatengeneza hii clip, editor wangu na switcher wangu Costa Maro anasema, kazi hii penalty gani? Sasa hapa namjibu. Hapa namjibu. Kitendo cha goalkeeper. Angalia mpira alivyoupiga kichwa. Sawa? Yeye goalkeeper baada ya kuona kwamba forward wa Villa anaenda kufunga, anatumia mwili wake, anamuondoa.
Anataka kwenda kunufaika akamblock.
Bas. That's it. Lakini sijui kwa nini hapa haikutolewa nani? Haikutolewa offside.
Kadi
Napata mashaka ya offside kidogo hapa.
offside wapi? Kwa kuna mchezaji kule langoni.
Sawa? Kwani wako wawili? Kwani wako wawili?
Na golikipa.
Goalkeeper yuko kwa mbele. Angalia upya hii tukio. Itizame upya hii tukio. Sawa? No, alikuwa sambamba.
Walikuwa sawa na golikipa. Na kuna mchezaji mwingine huyo hapa beki.
Alikuwa sambamba na huyo, yeah, sawa. Kwa hiyo goalkeeper alikuwa ameshatoka. Kwa hiyo yeah, hapakuwepo na offside. Ilikuwa ni maamuzi sahihi kabisa ya penalty kutokana na goalkeeper kwenda kumchezea foul forward, anamuondoa alafu ndo anaenda kudaka. Yeah.
Haya, nilikwambia tunavuka boda na tumefika pale Uganda, lakini tuondoke pia Uganda twende pale nchini Rwanda ambapo APR ama APR walikutana na Rayon Sports, na hapa tumeona upande wa huku wa Villa walipata penalty. Lakini vipi hili? Ilistahili kuwa penalty? Mtu alipigwa baiskeli za kutosha pale.
Pigwa baiskeli sana halafu mtu akataka kwenda kuogelea. Hii hapa Musa, this was a foul. Hii ilikuwa ni foul, ilistahili kutolewa foul, lakini mwamuzi alikuwa sahihi kutoa foul kwa sababu alitoa advantage.
Bado alikuwa
Sasa baada ya kutoa advantage, itizame hii tukio.
Hiyo inaitwa Gija.
Anaitwa?
Alivyoruka vile, inaitwa Gija lile alivyoruka.
Angalia hii hapa. Hapa. There is no body contact. Hakuna body contact ya kusema kwamba defender alienda alimkwatua. Nitaiprove hiyo kwamba angalia mguu aliyounyosha defender, obviously ulikuwa uende wapi? Kucheza mpira. Hakuucheza mpira. Mpira ulipita mbali. Lakini forward huyu tuangalie kwa umakini mkubwa. Angalia kwa umakini mkubwa. Hapa anavyoruka, there is no contact. Yani kama kungekuwepo na contact, mguu huu wa mchezaji wa Rayo lazima kungetokea movement fulani baada ya kugongwa na forward, huu mguu lazima ungekuwa na movement fulani ambayo hayakutokea.
Beki wa Rayon alitaka kufanya nini?
Alitaka kuzuia mpira at first.
Mpira
Baada ya kupigwa baiskeli, angalia huu mpira, jezi namba 10 anapita huku, anapita kushoto kwa nani? Anapita kushoto kwa defender wa Rayo, na baada ya kupita
mi naona mpira ulikuwa ushaondoka muda mrefu, lakini akaamua kumblock mchezaji.
kuna sekunde moja pale Musa.
Angalia, angalia. Mpira ushaondoka muda mrefu, alafu yeye ndo anakita.
Yes, mpira ushapita huko.
Yeye akaamua kukita mguu.
Mguu no, naomba ufanye kitu moja. Mimi hapa hata nikiwa nimesimama hapa nikikutishia hivi kwamba nakurushia kitu fulani, sawa Musa, nakurushia kitu fulani hivi, unajua kabisa hapa kwa sababu sijashika kitu, lakini hebu ngoja nivue hii saa, sawa, nataka nikupige na hii. Kama utajua bana Kazi amekasirika na kweli anataka kunidhuru, kile kitendo cha mimi kufanya tu namna hii, we lazima utataka kukwepa fulani. Sasa kuacha kukwepa, unasikia, ni kwa sababu Unajua kabisa Kazi hawezi kurusha saa yake, saa mpya yenye thamani kubwa mno.
Saa mpya, afu saa mpya hiyo. Najua tuwezi kuirusha. Lakini Kazi, tukirudi kwenye tukio, huyu beki kama alikuwa kweli ana intention ya kuna nini mpira.
Yes. Yes.
Mpira ulivyokuwa pale alionekana kabisa hana hiyo intention.
Ndio.
Mpira umeondoka ndo anaweka mguu ya kublock mpira.
Hana intention, ngoja. Hana intention ya kufanyaje?
Huyu amemblock mtu. Yaani ameamua kabisa huyu mchezaji asiende, kashaona ule mpira umemtoka kwa sababu yani naona ni speed kasi atajua yeye, yani hilo sasa hilo liko kwenye moyo wake.
Kwa hiyo alikuwa radhi kwamba itolewe penalty. Beki alikuwa radhi. Hapana Musa.
Lakini mimi naangalia, unaona mpira umeondoka muda mrefu, yeye ameamua kumblock mchezaji.
Hapana Musa. Sekunde ngapi? Sekunde ngapi zimepita? How many seconds passed?
Hata kama ni tano ni nyingi.
Sekunde?
Tano.
Hapo kuna sekunde 5. Hata sekunde moja hamna Musa hapa. There isn't a single.
Huyo tena sio mguu tu, ameamua kuweka na mkono pa, afu akajifanya kautoa.
Ehe. Sasa turudi kwanza, njoo kwenye mkono kwanza Musa. Naomba uangalie mkono. Ule mkono una impact yoyote kwa nani kumblock? Angalia mkono ulipoenda. Mapema kaurudisha mkono. Anarudisha mkono, hataki kumzuia. Lakini mguu ulishaenda kutaka kublock mpira. Hakufanyikiwa kublock ule mpira. Hakufanyikiwa. But ujanja aliyotumia forward wa nani wa Rayo ni kwamba kwa sababu mguu umeshaenda, let me make life easy, nitafute tu penalty. Kwa sababu hapa alikuwa anaondoka, haelekei tena golini, alikuwa anaelekea kwenye goal line. Ni kwamba alikuwa ameingia tu ndani ya 18. So to make life easy, akaomba penalty hapo. Sawa. Kumbuka awali alichezewa foul nje ya box. Foul ambayo ilikuwa na contact moja kwa moja. He did not go down. Hii hapa, umeona? Umeiona foul hii? He did not go down hapa. Lakini hii hapa ameona kwamba I'm already in the box. Unasikia? Hapa angeenda, kama angeenda chini hapa, ina maana wangepata free kick. It's not his intention. Lakini ndani ya box he wanted a penalty. Ndio maana he dived. This was a little, kwa sababu hata ule mguu ulivyokaa, unasikia? Angalia reaction ya huyo. He is literally diving. Unaona? Yani angalia hapa, yani
Yaani huyu kinaambia anazuia mpira labda kwenye yale magazeti kuna ule mchezo wanasema tafuta mpira ulipo. Unajua ule mchezo ule?
nafahamu sana.
Wanakuambia tafuta mpira ulipo, anaweka A B C.
Mimi nazungumzia Musa, hii mimi naizungumzia kwa experience ya ndani ya uwanja. Haya matukio tunakutana nayo sana tu ndani ya uwanja, yanatutokea sana kwamba mtu anatafuta shortcut ya kupata ushindi. Sehemu kule ambayo ilikuwa body contact, mbona hakudondoka? Because it was outside the box.
Saa nyingine ukidondoka, unajua hapo ndo watu wanapompa sifa Messi.
Okay?
Nikienda kidogo kwenye La Liga. Messi anachezwa faulu nyingi sana.
Ndio.
Lakini kudondoka dondoka huwa sio tabia yake. Kuna mwingine hachezewi faulu, ndo watu tunaita wazee wa kudive, sijui waogeleaji wazuri kabisa uwanjani.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukachezewa faulu lakini unaona bado unaweza kwenda.
Sawa.
Kwa nini usiende?
Yeah, hiyo inawezekana kwamba sehemu ambayo unataka kwenda you can go. Lakini hapa katika tukio hii hapa, unasikia? Yani unaona dhahiri kabisa kwamba
Na alimuonyesha kadi nyekundu.
intention yake.
Amemuonyesha kadi nyekundu.
Yes, kwa sababu ni kadi ya pili ya njano, kadi nyekundu. Literally diving. Hapa ningeweza kupata angle. Unajua hapa issue inakuja ni nani? Angle. Labda tuwaombe wenzetu watutafutie angle ya pembeni ambayo hii clip inaonekana ile gap iliyokuwa kati ya huyu forward na huyu defender. Hapa there is, yeah, yani unaona kabisa Musa, there was no contact hapa. There is no body contact hapa. Yani huyu forward baada ya kuona kwamba mguu umenani mguu, angalia hapa, unaona? Angalia mguu unavyopita Musa. Yani kuna gap kabisa, there was no body contact pale. Hakika kabisa hakuna body contact.
Haya, visa yetu imeishia hapo kutoka huko nje ya mipaka ya Tanzania. Tunarejea tena Tanzania. Na hapa sasa tunakwenda kuangalia Azam Sports Federation Cup baada ya kuangalia VPL, kwenda kidogo pa nchini Uganda na Rwanda, tunakurudi kuangalia Azam Sports Federation Cup ASFC. Ndani unaweza kujua kama na bahati mbaya. Kwanza kuna bahati mbaya duniani, watu wanasemaga bahati mbaya.
Penalty.
Penalty.
Penalty. Penalty.
Sasa nakwambia bahati mbaya na nimeunganisha na ile ya Yanga.
Penalty. Musa penalty. Hans Mabena hapa.
This was a penalty. Very clear penalty.
Na ile ya Yanga pia
Holding.
Ndanda pia wanahusika.
Holding. Maskini ya Mungu Ndanda.
Hawakupata ile ya Yanga na hii hawakupata.
Na hii pia hawakupewa.
Kwa hapa mna kuchele tena.
Sawa. Kule Florentina Zablon, hapa Hans Mabena. Very clear penalty.
Kutoka Tanga umwamuzi.
Yes. Mmoja kati ya waamuzi ambao nawakubali, lakini I don't know nini kimemtokea katika tukio hili hapa. Mguu, mkono, vyote vimehusika kumweka. Sio huyo nani?
Dakika ya 93.
Yes.
Dakika ya nyongeza hiyo tuseme, na JKT wamepita kwenye michuano hii kwa goli moja tu.
Yes. Hilo hilo.
Hilo hilo.
Ina maana kama wangeenda kwenye penalty
Ilikuwa ni 50-50 chance.
Yes, anyone's game. Sawa. Yani ni very wrong decisions zilizotolewa na Hans Mabena. Hii hapa it was a very clear penalty. By the way, Musa, unajua hata tukisema mimi na wewe, hata tukichambua hapa, maamuzi ndio yamebaki hivyo. Hapa tunachokifanya ni waamuzi wazidi kuwa makini, waangalie kwamba timu yenye kustahili ndio ipate mafanikio.
Na viwango tulivyoanza nakumbuka
Sisi hata tukisema maamuzi hayabadiliki, au sivyo? Maamuzi yalishatolewa kule kule uwanjani bwana.
ya, lakini tunawakumbusha hapo sababu naamini likitokea tukio kama hilo, hata kama sio yeye tena Hans Mabena, labda tuseme ni refari mwingine atakumbuka, kwenye kipenga hatosema pale, unajua akili ni kama vile wanasema you need to be kwenye kipenga pale walisema hii ni penalty.
Yes. Ina strike fulani hivi. Yeah. Yeah.
Na kweli hata mimi sio mwamuzi, lakini pale
Very clear pen. Hebu ngoja tu tutazame vizuri. Ule mpira ulipokuwa unakuja, Mabena alikuwa wapi hapa? Hebu tuangalie. Mpira umeondoka, Mabena huyu hapa yupo nje ya box.
Ilikuwa nje ya box.
Sawa, ame drive. Eyesight ilikuwa nzuri. Kwa nini atoe kona? Kwa nini katoa kona?
Wakati aliogusa ni mchezaji wa Ndanda.
Why kona?
Maana hapa aliogusa ni mchezaji wa Ndanda, golikipa hajaugusa mpira.
Kwa nini katoa kona?
Alikuwa ni John Tiba tena huyu.
Why kona? Ameshindwa kutumia utaalamu wa soksi kuhukumu hapo. Jamani, soksi ni silaha kubwa sana.
Wanaume tuna matatizo ya rangi. Unajua color blindness.
White to blue. Nyeupe kwa blue.
Kuna mtu unaweza kumuonyesha hii karatasi unaiona hii. Akakwambia hiyo naona kama rangi ya maziwa. Baba aionyeshe hapa director hii karatasi. Inaonekana kabisa. Ukimwambia mtu hii karatasi hapa, anakwambia hii ina rangi kama ya maziwa. Sasa unajaribu kujiuliza huyu maziwa anayafahamu? Hii inaonekana plain nyeupe. Alafu anakwambia ina rangi ya maziwa. Hapo sasa utakapochanganyikiwa. Kwa mfano hiyo shati uloivaa hapo, watu wengi sana wasifahamu ni rangi gani. Au hii shati nilovaa mimi.
Crazy color.
Sasa hizo unajua wewe. Tena huko ndo utawapoteza kabisa mambo ya crazy color. Sasa unaposema ameshindwa kutumia utaalamu wa socks, unaweza kuwa hata hajui ile socks ni ya blue au ni socks ya rangi gani.
Ai, nyeupe nyeupe kabisa na ile nyingine ni nyeusi kabisa. Ndugu yangu Musa, taratibu kaka.
Kabisa, si unasema wewe kwa sababu unafahamu. Lakini vipi viwango vya waamuzi kwa ujumla wake sasa?
Hapana.
Hii ni raundi ya watu wanaenda raundi ya 20, timu zinaingia kucheza mechi za 20 20. Jana ndio imekamilisha Yanga, Ndanda na Yanga, raundi ya 19.
Issue hapa Musa, unajua performance ya waamuzi ipo fair, but haikidhi ile. Jana nilikuwa naangalia hiyo mechi ya nani, mechi ya no Villa
Ndanda na Yanga. Hii ya Uganda.
na URA. Hiyo mechi tunaiweka kwenye category ya big matches pale nchini Uganda. Kwa nini nimechukua ile tukio moja? Nilikuwa natafuta makosa ambayo yule mwamuzi ambaye kapata beji ya FIFA mwaka huu anifanyie kosa moja tu
Ndio hii ambayo amechezesha. Okay.
na akatoa ile penalty. Yaani unaona kabisa kwamba hawakupi nafasi ya kuwahukumu kwa makosa. Lakini hapa kwetu kipenga kila siku kaka kinajaa makosa, kila siku kina makosa. Hii inaonyesha nini? Tunataka tufike sehemu kama zile handball za nani za Lipuli dhidi ya Azam na Ndanda dhidi ya Yanga, tuvisifie namna hiyo kwamba ile haikustahili kuwa penalty. Kweli Florentina hakutoa penalty.
Hii ya huku ilistahili kutolewa penati na kweli ametoa penati, lakini hapo hapo inakuja holding ya nani, mchezaji wa Ndanda ndani ya box, unaacha kutoa penati. Kwa nini double standard? Kwa nini huku iwe A, huku iwe Z, huku iwe B, huku iwe Y? Kwa nini tusiwe AA ZZ, BB YY, CC XX? Kama huku ni A na huku iwe A, kama huku ni B huku iwe B, huku ni C huku iwe C, kama huku Z huku Z. Why not like that?
Nikumbusha mwalimu wangu wa philosophy anasema kisiwa A, visiwa viko karibu karibu. Hawa wanalima nazi, B wanalima nazi, C wanalima nazi. Hiki D kitakuwa kinalima nini? Viko karibu sana, anakuambia visiwa. Mmoja akasema tutakuwa wanalima maharage hao. Akasema wewe kweli wewe. Yaani hao wote visiwa hivi vyote vitatu hapa, ina maana hata ule ukanda hali ya hewa vinafanana.
Vitatu. Nazi.
Ni nazi tu.
Usituletee mambo ya Tanga kwa sababu umetoka Tanga bwana.
Asante sana Osman Kazi, nikushukuru pia mtazamaji wa Azam Sports 2 na wote ambao wamefanikisha kipindi hiki cha leo. Musa Kawambwa na Osman Kazi, hatuna la ziada, tukutane tena panapo majaliwa wiki ijayo. Kumbuka raundi ya 20 ya VPL na inaanza Ijumaa hii, niseme Ijumaa ya tarehe 2 ama kesho, ambapo Simba ataikaribisha Stand United. Usikose, matukio yatakuwa ni mengi sana Alhamisi ya wiki ijayo. Chao.